Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Kama tulivyokuahidi, karibu kwenye uchambuzi kuhusu yanayoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kipindi hiki ambapo kumekuwa na uchaguzi katika jumuiya mbalimbali za chama hicho na uchaguzi katika ngazi mbalimbali, ngazi za mikoa na kadhalika. Lakini hata hivyo pia kumekuwa na mjadala kuhusu kauli aliyoitoa aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho, ndugu Balozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa, kauli ambayo pia imekuwa na mjadala kweli kweli. Kwa ujumla yote haya tunayamulika hapa na tunaye mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mzee Stephen Wasira. Karibu sana Mzee Wasira.
Asante sana mtangazaji, nakushukuru kwa kunikaribisha katika studio.
Habari za Dodoma?
Dodoma kwema.
Naam. Na hapa studio za Dar es Salaam tunaye Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Kwanza tuanze na Mzee Stephen Wasira. Kumekuwa na mjadala mpana kweli kweli kuhusiana na kauli aliyoitoa Dr. Bashiru Ally, na kinachoonekana ni kwamba Dr. Bashiru amekosoa baadhi ya mambo yanayoendelea ikiwemo kusifia, kutoa sifa zaidi kwa serikali ama kwa viongozi. Tatizo liko wapi kwenu nyie, Mzee Wasira?
Mimi sijaelewa vizuri swali lako.
Namaanisha mjadala, unadhani mjadala huu ambao unaendelea, tatizo ni nini hasa?
Wewe unachotaka.
Hii kauli ambayo aliitoa Dr. Bashiru inatafsirika vipi miongoni mwa wanachama wa Chama cha ama imeleta changamoto gani ama imeleta tatizo gani ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Nakushukuru sana. Kwanza
Ndio.
nimeombwa na kabla ya leo nilikuwa nimeombwa na vituo kadhaa vya habari
Ndio.
kutaka nitoe maoni.
Ndio.
Nimechelewa kutoa maoni kwa sababu nilitaka kujiridhisha na kuelewa hasa kauli ya Dr. Bashiru aliitoa katika mazingira gani. Kwa sababu Dr. Bashiru ana kofia nyingi, ni mbunge, na kwa maana hiyo unaweza ukasema ni mwanasiasa, lakini ni msomi wa sayansi ya siasa. Kwa hiyo nilitaka kujiridhisha kama alisema kama msomi wa sayansi ya siasa au ni mwanaharakati. Nilitaka kujiridhisha kwanza na hayo, ili ninapotoa maoni yangu basi niyatoe baada ya kuelewa vizuri Dr. Bashiru alisema kama nani. Lakini baadaye nimeelewa kwamba Dr. Bashiru alikuwa anazungumza kama mwanaharakati. Na labda nikuambie tofauti ya mwanaharakati na mwanasiasa. Mwanasiasa ni mtu ambaye anajitahidi kueleza mambo magumu kwa lugha rahisi, kwa sababu anataka watu wote wamuelewe na ikiwezekana wafuate ushauri wake. Mwana harakati anaweza akawa anafanya kama mwanasiasa, lakini anatumia lugha kali zaidi, tofauti na wanasiasa.
Ndio.
Na msomi angekuwa anafanya uchambuzi zaidi na kutoa takwimu. Maana msomi wa sayansi ya siasa atakuwa ni mtafiti, anatafiti na kutoa maoni kulingana na utafiti aliyofanya. Sikuona kama kuna utafiti wa kisayansi katika maelezo yake. Kwa hiyo niliona nitoe maoni yangu kwa sababu nimeridhika kwamba dokta alikuwa anasema kama mwanaharakati. Na mambo aliyoyasema, alikuwa anazungumza na wakulima wa vikundi vya kilimo vinaitwa MVIWATA, ambayo nawajua sana mimi, nimekuwa waziri wa kilimo maisha yangu yote. Kwa hiyo nawafahamu vikundi hivi vya MVIWATA. Si vikundi vya siasa, ni vikundi ambavyo vinaungana na vinafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kilimo katika kufikisha maoni yao kwa serikali juu ya shughuli wanazofanya za kilimo na hasa kilimo cha wakulima wadogo. Sasa Dr. Bashiru alipokuwa anazungumza nao alichanganya mambo kidogo. Maana alisema, na mnukuru, alisema vikundi hivi vya MVIWATA lazima viwatishe watawala, na akasema lazima viwatishe wanyonyaji, na visije vikawa kama mawakala wanaosifu na kusema ameupiga mwingi.
Ndio.
Hayo ndio maudhui ya kauli yake.
Ndio.
Nimewasikiliza baadhi ya walioshiriki katika mjadala, wako katika makundi mawili.
Ndio.
Wako wanaodhani Dokta amekwenda mbali sana na kujaribu kutaka kuichambua na kuikashifu serikali na kuwakashifu wale wanaoisema vizuri kwa kuwaita mawakala. Hilo ni upande mmoja. Lakini kuna wengine wamesema Dokta ametumia uhuru wake wa kutoa maoni ambao unaruhusiwa kikatiba. Mimi sina sababu ya kupingana na wanaodhani Dokta ametumia uhuru wake wa kutoa maoni. Lakini ambacho sikukubaliana nacho ni kwamba wanasema wale waliomjibu wamegeuza mjadala mdogo kuwa mkubwa na wameufanya uwe kama ugomvi. Lakini mimi naamini kabisa aliyeanzisha mjadala vibaya ni Dr. Bashiru mwenyewe. Yale maneno aliyoyasema angeweza akayasema katika lugha tofauti kabisa, na hakuna mtu ambaye angeshughulika naye. Yeye kama mbunge amewahi kutoa hotuba juu ya kilimo ndani ya bunge na hakuna mtu yeyote aliyewahi kumlaumu kwa maoni yake. Lakini amechanganya mambo kidogo. Ametaka MVIWATA iwe kama chombo cha siasa au cha kiharakati cha kushindana na kugombana na serikali, ambayo si kazi yao. Na kuhusu matumizi ya uhuru wa mtu kutoa maoni, anayo haki ya kutoa maoni, lakini lazima wanaomtetea vile vile wakubali kwamba na waliomjibu nao wana haki hiyo hiyo ya kutoa maoni. Maana uhuru huo hauko na mtu mmoja, uko na watu wote. Hata mimi nasema hapa kwa uhuru, kwa sababu mimi na uhuru wa kutoa maoni yangu juu ya kauli yake. Kwa hivyo ndivyo nilivyoona nianze hivyo kwanza.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Dr. Bashiru yeye ni mbunge, tofauti na mwanachama wa kawaida wa CCM. Katika mfumo wa CCM kila mwanachama ana kikao. Maana kila mwanachama anaweza kuwa na kikao kwenye shina au tawi lake ambako anatolea maoni. Dr. Bashiru sio mwanachama wa kawaida hivyo. Ana majukwaa mengi sana. Kwanza ni mjumbe wa kamati ya kilimo, maji na mifugo ya bunge. Pili ni mbunge na ni mwanachama wa CCM katika caucus ya wabunge wa CCM. Kwa hiyo anayo nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa maoni na vile vile kutoa ushauri. Badala ya kugombana na kuchochea vikundi vya wakulima kana kwamba vina ugomvi na uhasama na serikali. Sasa yeye amechagua hivyo. Nakusikia, naona kama una swali.
Ninataka kuuliza hapo sasa, kuna shida gani yeye kuwataka vikundi vya wakulima kupaza sauti pale ambapo vinaona kuna mambo hayaendi sawa? Labda kwa mfano tumeshuhudia kumekuwa na changamoto, kwa mfano nikupe tu mfano wakulima wa korosho ambao bei imekuwa ndogo na wakati fulani pia wakasita kuuza korosho zao na vitu kama hivyo. Kuna changamoto gani wao kupaza, Dr. Bashiru kuambia wapaze sauti zao katika hali kama hizi?
Mimi sina tatizo na hilo.
Kwanza kwa sababu serikali haipangi bei. Bei inapangwa na soko. Serikali inaweza ikasimama katikati ya wakulima na soko katika kuona kama haki inatendeka au kuna tozo ambazo zinawapunguzia bei, na inaweza ikarekebisha panapostahili kurekebishwa. Tatizo la Dr. Bashiru nimeshalisema. Anasema kuna watu wanasifu serikali, anawaita mawakala. Mawakala ambao kazi yao ni kusema anaupiga mwingi. Hapo nafikiri ndipo alipochanganya mafaili yake. Na ndio maana mjadala umekuwa mkubwa, kwa sababu hawa anaowaita mawakala nao wana haki ya kusema na wana haki ya kumjibu na wamemjibu. Sasa wanaomtetea Bashiru wanasema wamejibu sana. Lakini na yeye amewasema sana. Nani anayetaka kuitwa wakala kwa jambo gani? Kwa sababu serikali inapofanya mambo mazuri, wananchi wanayo haki ya kuiambia serikali yao, ingawa inategemewa kufanya mambo mazuri, lakini wanamtia moyo huyu anayefanya mazuri ili aendelee kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Ni jambo la kawaida tu.
Labda ndio.
Hata wewe ni mtangazaji,
Labda mzee Wasira.
Ukifanya vizuri kazi yako hapo, tukikusifu tutakuwa sisi hatutakuwa mawakala wako, tutakuwa tunatoa maoni tu.
Labda mzee Wasira, watu wengine wameshangazwa na nguvu kubwa inayotumika kumkosoa ama kuzima mawazo yake, na wengine wakawa na wasiwasi kwamba hii tabia mkiendelea kuwa nayo ama kuilea ndani ya Chama cha Mapinduzi itajitokeza sasa watu watashindwa kukosoa labda pengine mamlaka za juu ama viongozi wa juu, ama si utamaduni labda wa chama chenu kwamba mtu mwanachama wa kawaida ama mbunge anaweza kukosoa kile ambacho anakiona yeye kwa mtazamo wake hakiko sawa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza, Chama cha Mapinduzi hakijamjibu Bashiru. Hata mimi sikuja hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini moja ya jumuiya, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kupitia kiongozi wake wamejibu.
Ngoja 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 ngoja. Mimi
Ndio.
sawa, na wao ni watu binafsi sawa sawa, lakini vikao vya vijana havijasema wala vikao vya CCM havijamjibu. Lazima utofautishe mwanachama kama mwanachama kama mimi na kikao cha chama. Mimi sio kikao, natoa mawazo yangu, na mmenialika kuja kutoa mawazo yangu, sio mawazo ya kikao.
Ndio.
Nataka utofautishe hivyo. Kwa hiyo kama una swali zaidi tuendelee, alafu tutaendelea na mimi kukusaidia.
Nilikuwa nasema katika hilo unalosema, kwa mfano kauli aliyotoa kiongozi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, maanake alikuwa anazungumza kana kwamba anawakilisha umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Vijana ndio kazi yao hiyo.
Ndio.
Wanajibu, lakini sio kwamba ndio wanasema sasa CCM inamshutumu. Wanatoa mawazo yao, na wala kikao chao vijana na chenye hakijakutana kuzungumza hiyo habari.
Ndio.
Kwanza wako bize na uchaguzi. Kwa hiyo ni kiongozi wa kama ninavyokuja mie tu nasema hapa. Sasa huwezi kusema kamati kuu imesema. Kamati kuu haikusema. Mimi sio msemaji wa kamati kuu, lakini mimi ni mjumbe wa kamati kuu.
Sawa sawa mzee Wasira. Na ulisema kwamba
Na habari ya kusema ya kwamba chama chetu kinazuia mawazo si kweli. Sio kweli hata kidogo. Lakini vile vile mwenye kutoa mawazo lazima atoe mawazo balanced na aache kuonyesha kana kwamba anachochea. Maana kuchochea ni jambo lingine na kutoa mawazo ni jambo lingine. Katika Chama cha Mapinduzi kuna utaratibu wa kupokea mawazo.
Ndio.
Kila mwanachama ana kikao. Na nimekuambia Dr. Bashiru anavyo vikao vingi zaidi kuliko wanachama wa kawaida. Sasa kwenda kwa vikundi vya VIWATA na kuviambia mpaze sauti watawala vinginevyo watawala hawatawasikia. Mimi nataka kwanza kusema nchi yetu haina watawala. Sisi hatuna watawala. Mfumo wetu ni mfumo wa utawala wa nini, wa uongozi unaobadilishana kila baada ya miaka 5. Na tunatumia uchaguzi.
Bunge ambalo yeye Dr. Bashiru ni mjumbe, 70% ya waliokuwa wabunge mwaka 2015 hawamo. Wako wabunge wapya, mfumo unawabadili.
Ndio.
Kwa hiyo hapa hakuna klasi ya watawala. Sisi sio monarchy. Sisi sio, uongozi wetu si wa kifalme hapa. Wafalme hawapigi kura kuchagua viongozi wao. Mfalme anazaliwa. Marehemu Elizabeth Queen alipokufa, kabla hawajamzika, mfalme alishapatikana, anaitwa Charles, mtoto wake mkubwa. Maana ya Elizabeth ni queen, lakini yeye anazaa wafalme na anazaa watawala wa Uingereza. Huo ndio mfumo wa kifalme. Sisi hatuna watawala hapa. Sisi tuna viongozi wanaotokana na uchaguzi wa kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo huwezi ukasema kuna klasi ya wafalme hapa na watawala ambao MVIWATA isiposema wafalme hawatasikia. Haikuwa sahihi hata kidogo. Na ninajua Dr. Bashiru ni msomi na anaelewa mfumo huu kwamba si wa kifalme, ni mfumo wa kawaida wa kidemokrasia ambao unasikiliza mawazo ya watu wote, na kwamba hata alipotumia yale maneno ya Azimio la Arusha, kama ulimsikiliza,
Ndio.
tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha. Sasa tunataka mapinduzi ya kuondoa ili tusijonywe tena, tusinyanyaswe na kadhalika. Sasa unaweza ukamuuliza sasa, MVIWATA au wakulima wa Tanzania ambao ndio nchi yao hii, ni nchi yao, asilimia zaidi ya 70 ya nchi hii ni wakulima. Sasa wanamwambia nani kwamba wamechoka kunyonywa na nani na wanataka kumpindua nani?
Sawa sawa.
Hapo ndipo ukakasi unapotokea. Ukileta ukakasi unajibiwa na wenye kujua kukakasi vile vile.
Wapo watu ambao wanakumbusha alivyokuwa katika nafasi yake kama katibu mkuu wa chama kwamba haya mambo labda ya kusifia yalikuwepo, lakini hakuyazungumzia.
Ndio.
Unadhani ni sahihi kumkosoa kwa kuangalia ambayo aliyafanya nyuma akiwa katika nafasi yake pengine?
Na huwezi kukwepa hilo. Ukiingia katika mjadala na ukawafanya watu wengine ukawafanya waonekane ni mawakala, hawatakusamehe kukujibu. Na mimi wala sitaki kuja hapa kwenye studio na mimi kuunga mkono au kupinga wale wanaomsema kwamba alikuwa hivyo, maana hata mimi namjua. Namjua sana Dr. Bashiru. Labda nitakupa mfano mzuri mmoja tu kama unautaka.
Ndio.
Dr. Bashiru kabla hajawa katibu mkuu wa chama mwaka 2015 mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati iliyoandika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Dr. Bashiru tulimkaribisha kama mtaalamu wa sayansi ya siasa ili atoe mchango wa kuhariri yale tuliyokuwa tunayaandika. Kwa hiyo na ile ilani Dr. Bashiru anaijua vizuri. Tulisema moja ya tatizo ambalo tunataka kupambana nalo ni umaskini. Umaskini. Na wakati tunaandika, mimi nikiwa waziri wa kilimo mwaka 2015-16, bajeti ya mwisho ya awamu ya 4, bajeti ya kilimo mazao, wacha mifugo na uvuvi, ilikuwa shilingi 353 bilioni 150 milioni na 853 elfu. Mwaka wa 20 wa 16-17, mwaka wa kwanza kabisa wa awamu ya tano, wizara mbili ziliunganishwa, mifugo, uvuvi na kilimo, kukawa wizara moja.
Bajeti ya kilimo ikashuka ya wizara zote tatu zilizounganishwa. Ikatoka 353 bilioni ikawa 275 bilioni. Lakini mwaka 2021 ambako Dr. Bashiru alikuwa tayari ni katibu mkuu wa chama chetu, na alikuwa katibu mkuu anayependa sana kilimo na ambaye ilani ilikuwa inamwambia tutoe mchango mkubwa katika kupambana na umaskini ambao huwezi kupambana nao bila kugharamia kilimo. Bajeti ya mwisho kabisa ya awamu ya tano ya kilimo ilikuwa 229 bilioni 837 na 808 elfu. Unaweza ukaona trend. Sasa Bashiru alikuwa mshauri mzuri sana wa serikali ya awamu ya tano, na kama mtu anayependa sana kilimo alikuwa anashuhudia bajeti ya kilimo ikishindwa, ikianguka. Lakini sikusikia akipaza sauti, na wakati ule aliwahi kupata nafasi vile vile kuzungumza na MVIWATA, lakini hakuwaambia MVIWATA wafanye nini, wapaze sauti, watawala wasikie kwamba bajeti yao inapungua. Mwisho anasema watawala wasikie, lakini kama anakwenda kwa trend ya bajeti, kwa mara ya kwanza katika historia serikali ya awamu ya sita kwa mara ya kwanza imetenga trilioni 953
Bilioni hizo
kwa ajili trilioni,
ndio
bilioni inakaribia trilioni 1 ambayo ni bajeti kubwa kuliko miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo ukisema wapaze sauti ni kama unawaambia watawala hawatoi nafasi ya kutosha kwa kilimo. Inawezekana huko nyuma hawakutoa kwa sababu bajeti ilikuwa inashuka, lakini kulaumu miaka miwili ya uongozi wa Rais Samia na kuwaambia wapaze sauti ili watawala, sijui ndio watawala wapi wasikie, nadhani Dr. Bashiru alikuwa hatendei haki serikali ya sasa, maana alikuwepo, yuko kwenye kamati ya kilimo ya bunge na wao ndio wamepitisha bajeti ya 953 bilioni
Sawa sawa.
ambayo kwa miaka 10 mpaka 20 iliyopita haijafikiwa hiyo, na imeweka mkazo katika umwagiliaji maji ambayo ni sekta muhimu sana ya subsekta muhimu ya kilimo kwa sababu ya matatizo ya mvua na nini.
Sawa sawa mzee Wasira.
Kwa hiyo mimi nadhani kama unataka kuzungumzia sekta ya kilimo, na Dr. Bashiru angekuwa na nia njema sana, ange balance. Hatukutaka naye awe wakala maana, lakini ange balance kwa kuonyesha kwamba something is taking place ambayo ni positive.
Sawa sawa. Sawa sawa mzee Wasira. Na kwa kumalizia sasa, kabla sijakuacha uendelee majukumu mengine hapo Dodoma, nadhani mijadala kama hii inakiweka Chama cha Mapinduzi katika nafasi gani? Inafanya kuwa imara zaidi ama kuna namna inakisambaratisha?
Hamna kusambaratika. Yani nimesoma gazeti moja wanasema kauli ya Bashiru ya igawa CCM. Rafiki yangu, CCM hii labda huijui vizuri. CCM ukisoma historia yake imeshapambana na mambo mazito zaidi kuliko kauli ya mtu mmoja, lakini haikuwahi kugawanyika. Kwa hiyo hii ni mjadala, unasema unaifanya vizuri CCM. CCM inajadili. CCM ni sehemu ya nchi. Ukiweka mjadala ambao unahitaji majibu, unahitaji mjadala wa ziada, watu watajadili. Na hiyo huwezi kusema eti kwa kujadili au kwa kukubali au kutokubaliana na Dr. Bashiru CCM inakuwa na matatizo. Matatizo gani? Mjadala ni afya. Unasaidia jamii kuelewa hivi kuna ukweli hapa au haupo.
Sawa sawa.
Sasa afya tena, afya ya kisiasa Inapatikanaje bila kujadiliana? Labda nimalize kwa kusema kwamba Dr. Bashiru alikuwa katibu wetu mkuu na sisi tunamheshimu. Na yeye ni debater, amekuwa anapenda sana kudebate kabla hajawa katibu mkuu. Lakini alipokuwa katibu mkuu wa chama alipunguza sana debate. Mimi nimekuwemo, ni shahidi mzuri tu kwamba ingawa yeye alionyesha kama mtu mwenye harakati anayependa mijadala, lakini kwenye chama hakuruhusu sana mijadala. Na mara nyingine alituona wengine sisi ambao tunajadili jadili kama hatuna adabu hivi. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kuwa wa kweli, na ukweli utatuweka huru. Kwa hiyo niseme la mwisho tu kwamba mimi siamini kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita imepuuza kilimo. Serikali ya awamu ya sita haijamaliza hata miaka miwili. Itamaliza miaka miwili mwezi wa tatu mwakani. Lakini yako mambo mengi imefanya. Alafu wakulima anaowasemea Mheshimiwa Bashiru sio kwamba wao wanataka mbegu tu, mbolea, wanataka na huduma zingine ambazo zinatolewa na serikali ya awamu ya sita. Wanataka elimu kwa watoto wao ambayo inashughulikiwa kikamilifu na inapewa bajeti kubwa, inajenga madarasa, inajenga nyumba za walimu vijijini huko. Wakulima wanahitaji afya zao na wako vijijini huko wanapata huduma za afya kwa vituo vinavyojengwa. Wakulima wako vijijini wanalima, lakini usafirishaji wa mazao yao ni tatizo kubwa kwao. Serikali ya awamu ya sita imewekeza sana katika barabara za vijijini. Hizi zote katika ujumla wake ni huduma. Sasa wakulima wale wakisema, Mheshimiwa Rais, unaongoza serikali yako imetupa barabara, wakulima waka appreciate hilo, watakuwa wamemkosea nani? Watakuwa wamekuwa mawakala wa kusifu.
Yeah. Sawa sawa.
Bwana we.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Mzee Wasira, asante sana kwa kuungana nasi asubuhi hii. Bila shaka Dodoma pako vizuri hapo na mambo yanaendelea vizuri. Asante sana.
Na mimi nakushukuru kwa kunikaribisha. Kama sikuwajibu vizuri na basi bahati mbaya. Lakini asanteni sana na asubuhi njema.
Wale watazamaji wanaokufuatilia ndio watajua kama mambo yamekwendaje, lakini asante sana kwa kuungana nasi. Shukrani sana.
Na wewe ulikuwa unanisikiliza, na wewe ni msikilizaji na muulizaji. Asante sana.
Kwangu mimi nimepata kile nilichokuwa nakihitaji kwa maana ya majibu ya maswali niliyokuwa nayo. Asante sana. Ni Mzee Stephen Wasira, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mmoja wa wanasiasa wakongwe hapa nchini. Tumezungumza naye kuhusiana na hili, lakini pia tunafahamu pia ndani ya chama hiki umekuwa ukiendelea uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika jumuiya zake mbalimbali, ngazi ya mikoa na ngazi nyingine, uchaguzi mwingine ambao pia ulipita hapo awali kwa maana ya ngazi ya wilaya na ngazi nyingine mbalimbali. Tutazungumza hapa, lakini kama nilivyokuambia tunaye Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Lakini kabla ya kuzungumzia haya ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, labda kwa hili sasa kwa ujumla wake, mjadala huu unaleta tafsiri gani kwa jinsi ambavyo umeufuatilia na mitazamo tofauti tofauti ambayo imeibuka?
Kikweli kwanza tukubaliane ni mjadala na umekuwa ni mkubwa sana lakini umekuwa na sura tofauti tofauti kulingana na namna watu wamevyokuwa wakiuelezea, kwa sababu kila uchao wamekuwa wakiibuka watu na hasa wenyewe wanachama waandamizi wa Chama cha Mapinduzi na kuutolea maelezo. Tulianza kuwaona wale ambao waliitisha hata mikutano ya vyombo vya habari na kutoa yale ambao walitoa ni maoni yao. Tukaona baadaye baadhi ya wanachama wakongwe na viongozi wakongwe ambao waliwahi kuhudumu ndani ya Chama cha Mapinduzi nao wakitoa kauli zao, na tumeendelea kuwaona na kuwasikia kama hivi ambavyo hivi punde ameondoka Mzee Wasira naye akijaribu kuelezea. Kwa hivyo nadhani wanaofuatilia siasa wanazidi kuvuna vitu fulani fulani kutokea katika huu mjadala. Lakini kitu ambacho na mimi binafsi ambacho najaribu kukiona ni kwamba pengine kama umemsikiliza vizuri Mzee Wasira amejaribu kutumia hoja kupangua hoja za Dr. Bashiru kwa sababu ameeleza tu kwamba labda Bashiru ameeleza haya na haya na haya, Lakini yeye kwa mtizamo wake na kwa takwimu ambazo ametusomea hasa katika eneo la kilimo ambalo nadhani ana uzoefu nalo mkubwa kwa sababu amehudumu kama waziri wa kilimo kwa miaka kadhaa, ametoa takwimu za kibajeti kuonyesha namna gani ambavyo serikali labda pengine imekuwa ikitoa huduma bora zaidi kwa wakulima. Kwa hiyo pengine ile amevunja hoja zile za Dr. Bashiru kwa kutumia takwimu hizo za kibajeti, kwamba kama hawa aliwaambia wananyonywa, wananyanyasika, lakini kunyanyasika kwao ndo kwa mtindo huu. Sasa kama wale ambao walisababisha kuonekana mjadala umekuwa ni mkubwa sana, kama wangekuwa pengine wana majibu kama haya ambayo ameyatoa mzee Wasira kwa zile hoja ambazo zilikuwa zimetolewa na Dr. Bashiru, pengine huu mjadala usingechukua labda pengine siku zote hizi ambazo umekuwa ukijadiliwa, kwa maana ya kwamba hoja kimsingi inatakiwa ijibiwe kwa hoja yenye kinzani na yenye ubora zaidi ya ile hoja, na pengine mambo yangekuwa yamekwisha. Lakini pengine wengi walitoka kwenye ule mstari wa kujadili hoja na wakabaki wanajadili mambo mengine, ambayo sasa yale mambo mengine ndio yanayotupa tafsiri hata tunaoiangalia siasa kuona kwamba ni kama kulikuwa kuna ushabiki fulani hivi ambao kiukweli ulikuwa unaonekana kama ulikuwa unavuka mipaka yake. Na hii kwa wengine tunaiona ni kama mazoea ambayo yamekuwepo na hasa katika miaka pengine 6-7 iliyopita, ambayo mazoea haya sasa yanajengeka kuwa tabia. Na kiukweli kama watu wasiporudi kwa wakongwe kama hivi mzee Wasira kwa namna alivyoelezea, wanaweza wakajikuta sasa hiyo ndio ikawa hulka ya piga ni kupige katika ndani ya chama chenyewe cha Mapinduzi, katika pale ambapo mmoja anapotoa hoja fulani na wengine wanakuja na kumjibu. Kwa hiyo sasa binafsi yangu nadhani kwamba kwa namna ambavyo wale waliotangulia kumjibu, kama wangepita katika njia aliyopita mzee Wasira kwa kuonyesha takwimu za kuvunja zile hoja zake, pengine mjadala usingekuwa mpana kiasi hiki. Lakini unakuta wengi walikwenda nje ya ule mstari na yakawa sasa ni kama mashambulizi binafsi ya kumuona mtoa hoja si mwenzetu, ama pengine mtoa hoja ana kundi lake fulani nyuma. Sasa mazingira kama yale ndio nasema yamejengwa na tabia, kwa sababu ndani ya siasa za Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala kwa miaka 6-7 iliyopita, zimekuwa zikijijengea mazingira hayo ya kwamba sisi ni wa kundi hili na wale ni wa kundi lile. Sasa jambo kama hili kwa tunaoitazama siasa tunadhani ni mtindo ambao sidhani kama una afya sana kwa ustawi wenyewe wa taasisi yenyewe ya kisiasa. Unaweza ukasema kwamba labda chama hakijagawika, lakini haya maoni na mijadala yako miongoni mwa wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi ya hapo yako miongoni mwa Watanzania kwa ujumla wao, kwa sababu hata ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi nao pia wana sehemu yao katika mjadala huu. Kwa hiyo si jambo ambalo hata kama chama kwa ndani kinaona kwamba labda pengine ni la kawaida na haliwezi kuwa na athari, lakini kwa kuwa mjadala ule unakwenda kwenye jamii na unakwenda miongoni mwa Watanzania, sasa namna ulivyokwenda, kwa kuwa umekwenda bila kuwepo na hoja zenye ushahidi wa kitakwimu, maana yake ni kwamba lazima kutakuwa kuna athari fulani inajitokeza ya kitaasisi. Kwa hiyo nadhani Chama cha Mapinduzi pamoja na yote ambayo yamekuwa yakiendelea, wanapaswa pia kujitathmini kwa maana ya kwamba viongozi wanapokuwa wanatoa kauli zao, basi lazima waangalie mazingira na nafasi zao, lakini pia hata wale ambao wanajitokeza kujibu ama na kuwashambulia wale viongozi waliotoa maoni ama wanachama wenzao, nao pia wanapaswa watathmini hizo hatua wanazozichukua kwamba zina malengo ya kuimarisha taasisi yao ama pengine zinaweza zikapelekea kuitia athari, kwa sababu mjadala utahama kutoka kwa wanachama na utakwenda pia kwa Watanzania mamilioni ya walio wengi ambao sio wanachama wa chama chochote cha siasa, lakini wanafuatilia kila kinachoendelea katika uga wa siasa yetu.
Pamoja na hayo, kinachoendelea sasa ni uchaguzi, na tumeona kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wanatetea nafasi zao, lakini hawajabahatika kuweza kurejea. Lakini kwa upande mwingine baadhi ya sehemu uchaguzi umefutwa na mengi yameendelea. Tathmini yako ya uchaguzi huo wa CCM hasa katika ngazi mbalimbali unaoendelea ni ipi?
Ama kwa hakika kuna mabadiliko makubwa ambayo yanaonekana na yanatokea ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kutokana na uchaguzi wanaouendesha hivi sasa. Kama ulivyotanguliza kudokeza kwamba ni kweli baadhi ya viongozi wakongwe wa muda mrefu walikuwa wakishikilia nyadhifa ndani ya Chama cha Mapinduzi na hasa katika ngazi hizo za wilaya, mikoa na kwingineko, wameonekana kuzipoteza nafasi zao. Na hii kidogo imewashangaza wengi kuona kwamba imekuwaje ni rahisi namna hii hawa kuondoka. Na waliochukua nafasi hizo wanaonekana ni wanasiasa wapya Wanasiasa ambao ni wachanga katika siasa za Chama cha Mapinduzi, wengine wana majina ambayo sio makubwa sana ambayo yamekuwa yakizoeleka kutajwa katika mizania ya siasa za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kimsingi ni uchaguzi ambao unaonyesha kwamba naweza nikasema kwamba unaweza ukawa unakipa uhai Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kitendo cha kuwa na mabadiliko ya uongozi na kuleta fikra na mitazamo mipya ndani ya taasisi kunaweza kukapelekea hata ule mtazamo wa uendeshaji wa siasa zenyewe za Chama cha Mapinduzi ukabadilika. Na nadhani hii pia ni matokeo ya kile ambacho mapema sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wa sasa kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan alikisema katika miongoni mwa hotuba zake za awali tu alipokuwa ameshika madaraka ya uongozi. Akasema kwamba kama taifa anavyoona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinahitaji majadiliano na zinahitaji kutafutiwa ufumbuzi. Na Chama cha Mapinduzi kwa kuwa ndio chama ambacho kimepewa dhamana kwa sasa na wananchi wa Tanzania kuwaongoza, manake kinapaswa kuwa sehemu ya uongozi wa hayo mabadiliko na utatuzi wa hizo changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Na akasema kabisa kwamba ni lazima uendeshaji wa siasa ubadilike ndani ya Chama cha Mapinduzi, siasa ziwe za ushindani, siasa ziwe za hoja, na akajaribu kuonyesha dhamira ya kufungua milango, na ameshachukua hatua kadha wa kadha ambazo tumeshazishuhudia za kufungua milango kutoka kwenye siasa zile ambazo zilikuwa zikifanyika ambapo haziruhusu mijadala na mashindano ya kihoja kuhusiana na masuala ya kisiasa, wakionekana CCM pekee wakifanya yale ya kwao kwa upande wao, lakini wanasiasa na wadau wengine wa vyama vingine vya kisiasa wakionekana kwa namna moja ama nyingine wakiikosa hiyo fursa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaonyesha dhamira ya kufungua milango na akasema, nakumbuka katika hotuba ile aliyoitoa Aprili 12, alisema kwamba hata wale ambao wanaitizama serikali yake na wana maoni tofauti na serikali yake anayakaribisha maoni hayo, isipokuwa tu akawataka yawe ni maoni yenye kulenga kujenga zaidi ili yaweze kuchukuliwa na kufanyiwa kazi badala yawe ni maoni ya kuvunja. Kwa hiyo kwa msingi huo inaonekana kabisa mabadiliko ambayo ya kuingiza safu mpya za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunayoyashuhudia katika uchaguzi huu pengine ni mwendelezo wa kile ambacho alikiashiria mwenyekiti wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, kuiona CCM ibadilike, itokane na aina na mitazamo ile iliyokuwa nayo katika miaka kadhaa ambayo tumeishuhudia, na kuwa na CCM tofauti ambayo itakuwa ina fikra na mitazamo na hata yenye kuweza kuhimili harakati za siasa za ushindani, hasa siasa za majukwani ambazo tunatarajia kulingana na hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa, ikiwemo yale maoni ambayo yalipelekea kuundwa kwa kikosi kazi na maoni yaliyotolewa na kikosi kazi ambayo sasa yako katika hatua ya kufanyiwa utaratibu na serikali ili yaweze kufanyiwa maamuzi. Tunaamini kabisa kwamba siasa za ushindani zikirejea zinahitaji watu ambao watakuwa na fikra ambazo zitaendana na nyakati tulizonazo. Kwa hiyo maingizo haya mapya ya uongozi katika Chama cha Mapinduzi yanaweza yakakisaidia chama hichi kuwa na uhai, kwa maana ya kwamba kuuendeleza ule uhai wake kwa kuwa na fikra mpya sasa za viongozi ndani ya chama hicho, na inaweza ikawaweka nafasi nzuri ya kuweza kushindana na wale ambao sasa watakwenda kukutana nao katika majukwaa ya kisiasa.
Sasa tumeshuhudia, ukijaribu kuangalia katika uchaguzi huu, tumeshuhudia kwa mfano nafasi zile za wenye viti wa mikoa. Wengi kuna maeneo ambayo wapo wenye viti walikuwa wamekaa muda kidogo wameanguka. Ukiangalia hasa katika maeneo ya majiji wenye viti hawajarudi wale wale, kwa maana ya Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Tanga, mzee Henry Shekif pale Kagera pia naye tumeona kurejea kwa Karamagi na maeneo mengine mengi tu waliokuwepo wameanguka, na tumeona vigogo wengine wa zamani wakirudi.
Mwanza.
Tunashuhudia wanasiasa wa zamani wakirudi, lakini waliokuwepo tunaona kuna idadi kubwa ya walioanguka. Hii tafsiri yake ni nini?
Kama nilivyosema awali kwamba pengine ni ule mwelekeo sasa ambao Chama cha Mapinduzi kinataka kwenda kuchukua mwelekeo mpya, kwa maana ya kwamba wanaona ni vema wanachama wenyewe wa chama, kwa sababu ndio wenye maamuzi kwenye uchaguzi huu, wale ambao mtaani huku tumezoea kuwaita wajumbe, kwa maana ya kwamba wajumbe wanaona kwamba kwa namna ambavyo viongozi wa juu wa chama wamekuwa wakitoa maelekezo, wanataka kuona chama chao kinakuwa ni chama cha ushindani, chama ambacho hakiogopi hoja katika majukwaa ya kisiasa. Na kwa kuwa huko ndiko dalili zinaonyesha tunarejea, tunaelekea huko.
Kwa hiyo wanahitaji kuwa na watu ambao sasa watakuwa na mitazamo na fikra mpya za kuweza kukabiliana na hali hiyo kisiasa. Kwa hivyo kuanguka kwa hawa hatuwezi kusema kwamba ni anguko baya. Kama ambavyo umesema, baadhi ya watu walikuwepo zamani, wengine wanarudi. Kwa mfano watu kama kina Nazir Karamagi wamekuwepo kwenye siasa kwa muda mrefu na pia wamewahi kushika nyadhifa za juu serikalini, lakini tunaona sasa hivi wanachaguliwa kwa kura nyingi na wajumbe kurejea katika nafasi hizo. Kinachotokea katika mazingira kama hayo ni kwamba hata hawa ambao wanaondoka sasa hivi watakapokaa pembeni, pengine watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuusoma mchezo, na kama watabaki kuwa ni wanachama watiifu kwa chama chao, manake wataendelea kushauri wale ambao wameshikilia hatamu za uongozi namna bora zaidi ya kuendesha siasa ndani ya chama chao, lakini siasa katika nchi kwa ujumla wake, kwa sababu bado chama kama cha Mapinduzi kitatakiwa baada ya uchaguzi huu sasa hiyo safu mpya ya uongozi inayokwenda kuundwa ikabiliane na vyama vingine vya siasa nje ya chama chenyewe cha Mapinduzi. Kwa hiyo wao wenyewe kwa ndani wanajipanga kwa sura hiyo wanayojipanga, wanaona kwamba
Na katika sura hiyo hiyo ya kuhusianisha uchaguzi huu na uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa na 2025, kuna uhusiano gani hapo?
uhusiano ni mkubwa, kwa sababu ndio maana tumesema kwamba tunaelekea kwenye siasa za ushindani majukwaani ambazo tumezikosa kwa kipindi kirefu. Sasa kwa kuwa uchaguzi wa 2024 ambao ni uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa 2015 ambao ni uchaguzi wa wabunge pamoja na rais na madiwani, ina maana kabisa kabisa kwamba kama jitihada hizi ambazo zimekuwa zikifanyika zitakamilika kwa wakati, manake tutakwenda kuanza kushuhudia siasa za majukwaani.
Madiwani na rais.
Sasa na hizi siasa za majukwaani manake sio tu kama vile ambavyo tulikuwa tukiona Chama cha Mapinduzi kikibakia peke yake katika jukwaa na kikizitawala. Sasa hivi manake vyama vingine na vyenyewe vitapata fursa ya kuweza kushiriki katika kushindana na kuuza na kunadi sera na falsafa zao kwa wananchi. Sasa katika mazingira kama hayo, safu hii wanaoitengeneza CCM inaweza ikawasaidia wao kwa upande wao, kwa maana ya kwamba itaenda kukabiliana na hiyo changamoto iliyo mbele yao, na ndio mahusiano yaliyopo, kujipanga kwa ajili ya kuelekea uchaguzi wa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Lakini pia hata vyama vingine nje ya Chama cha Mapinduzi navyo pia kwa upande wake, japo ndani kwa ndani, vimekuwa na vyenyewe vikijipanga kisafu kuhakikisha kwamba huko tunakoelekea, kwa kuwa siasa za majukwaani za ushindani zitakwenda kurejea katika nafasi yake, basi na vyenyewe vitakuja kutoa changamoto kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nadhani wao wajumbe na wanachama wa ngazi za chini wa Chama cha Mapinduzi wametekeleza wajibu wao kwa maana ya kuchagua hao ambao wanaamini wataliongoza vema jahazi la chama chao kukabiliana na vyama vingine katika siasa wakati utakapowadia, hasa kuelekea katika hizo chaguzi muhimu 2024 pamoja na uchaguzi mkuu 2025.
Sasa.
Katika baadhi ya maeneo mfano Simiyu, matokeo ya uchaguzi CCM umefutwa, lakini maeneo kama Mbeya na Arusha uchaguzi ulisimamishwa. Katika hali kama hii, changamoto ambazo zinajitokeza na kile ambacho kimeelezwa ni kuwepo kwa dalili za rushwa, nini kifanyike?
Kiukweli nafikiri jitihada za dhati kabisa zinapaswa kuchukuliwa, kwa sababu swala la rushwa tangu enzi za awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere alikuwa analizungumzia akiwa mwenyekiti wa CCM kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa muda wote wa siasa za Chama cha Mapinduzi swala la rushwa limekuwa ni sehemu ya mjadala na limekuwa likizungumzwa, na wao kwa kuwa pia ndio wenye dhamana ya kuongoza nchi wanayo nafasi kubwa zaidi ya kuwa mfano kwa wengine kwa kuto kushiriki matendo kama haya. Kwa hiyo hatua hizi ambazo chama kinachukua kufuta baadhi ya chaguzi na kusimamisha baadhi ya chaguzi ni hatua za kitaasisi kuonesha namna gani ambavyo kinajaribu kukabiliana na vitendo hivi vya rushwa ambavyo kiukweli vimekuwa vikitamalaki sana nyakati za chaguzi katika vyama vya siasa na hususan Chama cha Mapinduzi ambacho kina idadi kubwa ya watu ambao wanajitokeza kuomba kuwania nafasi hizo, na idadi inapokuwa kubwa tayari wengine wanaona kwamba sasa sio tu sifa za uwanachama, sifa za uongozi zinazoweza zikakusaidia kukupa uongozi, lakini wanaanza kufikiria njia mbadala ambazo zipo kinyume cha sheria, sio tu za chama na taratibu za Chama cha Mapinduzi, lakini pia sheria za nchi pamoja na katiba ya nchi yetu kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kwa mtazamo wa kawaida wa kiuchambuzi naweza nikasema kwamba Chama cha Mapinduzi uongozi wake kuamua kufuta na kusimamisha baadhi ya hizo chaguzi na zingine kuendelea kufuatiliwa na kuchunguzwa, pengine ni hatua nzuri ya kitaasisi kuonyesha kwamba haikubaliani na matendo hayo, lakini hatua ya ziada inapaswa kufanyika. Na ni nini? Ni hatua ambayo tunasema kwamba ni lazima sasa vile vyombo vya kisheria viweze kuhusishwa katika taratibu hizi za vyama vya siasa, ili wale wanaohusika isiishie tu kufuta uchaguzi Na jinai ile ikawa imekufia pale, kwa sababu swala la rushwa ni swala ambalo ni tofauti kabisa na sheria za nchi pamoja na katiba yetu, na kuna vyombo maksusi. Kwa mfano kuna vyombo ambavyo vipo kwa ajili ya kudhibiti masuala ya rushwa kama TAKUKURU. Wanatakiwa sasa waonekane wakitimiza wajibu wao katika chaguzi kama hizi. Kwa hiyo chaguzi tu zinapofutwa kwa sababu za rushwa, basi wale wenye mamlaka ya kuyasimamia hayo waingie na wenyewe watimize wajibu wao kuhakikisha wote waliohusika katika matendo haya basi wanafikishwa mbele ya vyombo vya kisheria na haki inaweza kutendeka, kwa sababu hiyo ndio hatua ambazo zitasaidia katika chaguzi zitakazofuata, ziwe ni za Chama cha Mapinduzi ama vyama vingine vya siasa, basi zisiwe na matendo haya. Lakini kama itaishia tu kufuta uchaguzi, kusimamisha, kuchunguza na nini, alafu baadaye mambo yanaishia hapo, uchaguzi utakaofuata utashangaa tena matukio haya ya rushwa ambayo yamelalamikiwa kipindi hiki yanajitokeza tena. Kwa hiyo ifike mahali lazima Chama cha Mapinduzi na vyombo husika vinavyosimamia masuala haya ya kisheria vichukue nafasi yao kila kimoja. Chama kimeshafanya nafasi yake kusimamisha uchaguzi, kufuta na kufanya uchunguzi, lakini pia na vyombo vya kisheria na vyenyewe viingilie kati na vichukue hatua kwa wale wote ambao wameonekana kwamba wamejihusisha na masuala kama haya, ili iwe ni fundisho kwa wengine wanapoingia katika michakato kama hii kuto kushiriki katika vitendo vya rushwa, kwa sababu vinabatilisha ile haki, na kama vitaachwa kuendelea kufanyika, manake vinatoa picha hata zile chaguzi sasa ambazo zinakuwa zinahusisha wananchi wote. Manake kwamba kama mtu aliweza kutoa rushwa ndani ya chama chake na akaweza kufanikiwa, hataona shida kuweza kutoa rushwa katika uchaguzi mkuu na ili kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tatizo lazima lizuiliwe tangu pale ambapo linaonekana ndio msingi wake linakoanzia. Kwa hiyo hatua zichukuliwe, tuone watu wakifikishwa katika vyombo vya sheria hususan mahakamani na wanahukumiwa kwa mujibu wa sheria za nchi na taratibu tulizojiwekea kama taifa, ili kwamba watu wengine waweze kujua kwamba hili jambo ambalo limeanza kupigiwa kelele tangu enzi za awamu ya kwanza ya uongozi wa serikali yetu na hata ndani yenyewe ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine ambavyo kwa wakati mwingine huwa vinakitizama Chama cha Mapinduzi namna kinavyoendesha majambo yake, wote waweze kupata somo la kujifunza kwamba swala la vitendo vya rushwa kwenye chaguzi linanyima haki za msingi na linaweza likapelekea wakapatikana viongozi ambao kimsingi hawakustahili kuweza kuchaguliwa na pengine hawakustahili kuweza kuwasaidia wananchi katika yale ambayo ni changamoto kwao za kila siku.
Nini nafasi ya vyombo kama vile TAKUKURU katika kukabiliana na rushwa kwenye chaguzi za ndani ya vyama vya siasa? Kwa sababu hatujaona nguvu kubwa, na huku ndiko ambako tumeona tuhuma zikiwa nyingi sana za masuala ya rushwa. Kwa nini hatujaona vyombo kama hivi vikiingia kwa undani zaidi, ama pengine mfumo wa uendeshaji wa vyama vya siasa ukoje kiasi kwamba hatuoni ule uwajibishwaji wa TAKUKURU kwenye masuala ya rushwa kwenye ndani ya vyama?
Niseme ni bahati mbaya sana kwa sababu TAKUKURU wako kwa mujibu wa sheria na kiukweli ni chombo ambacho ni cha kiserikali na kinapaswa kudhibiti matendo ya rushwa, si tu nje ya serikali, lakini pia mahala popote ikiwemo ndani ya vyama vya siasa. Hakuna mahala popote ambapo sheria inasema kwamba TAKUKURU rushwa ikifanyika ndani ya vyama vya siasa, kwa kuwa hao ndio wanaotengeneza viongozi wa nchi, basi huko mfumbe macho, muhangaike tu na rushwa nje ya vyama vya siasa. Hapana. Kila mahala ambapo vitendo vya rushwa vitakuwa vimetokea na ikathibitika hivyo, TAKUKURU wanapaswa kuchukua nafasi yao na kuwajibika kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Imekuwa ni hoja ambazo zinajadiliwa katika uga wa kisiasa kwamba wakati mwingine havionekani ama chombo hiki hakionekani kikichukua hatua yake, hasa pale inapotokea katika vyama vya siasa. Na ndio sababu kwamba ni kama kuna kulea fulani kwa matukio kama haya. Kila chaguzi yanaenda yanajirudia. Tumeshuhudia 2015, tukayashuhudia 2020, sasa hivi tena bado yanaonekana yakiendelea kutokea, na pengine hata chaguzi zijazo kama hatua hazitachukuliwa yataendelea kutokea. Kwa hiyo mimi sioni katika sheria ambayo inayounda TAKUKURU mahala popote ambapo inatoa excuse kwamba wasiwatizame na kuwachukulia hatua wale wanaofanya vitendo vya rushwa ndani ya vyama vya siasa. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kusisitiza kama sehemu tu ya wale ambao tunaiangalia siasa yetu na kusikiliza kile ambacho kinatolewa maoni na Watanzania walio wengi. Watanzania wanataka kuona vyombo hivi vinawajibika, na hususan TAKUKURU, jeshi la polisi na idara zingine ambazo zinahusika na masuala haya ya jinai, Zinafanyia kazi hizi jinai kama inafikia chama chenyewe kinasema kwamba huu uchaguzi tumeufuta kwa sababu ya rushwa? Manake ni ushahidi gani wa ziada ambao unahitajika ili TAKUKURU wachukue nafasi yake, ikiwa wenyewe wenye taasisi yao wameshathibitisha na mpaka kufanya maamuzi ya kufuta uchaguzi? Manake ni kweli vitendo vya rushwa vilitokea. Sasa kwa nini kesho hatuwaoni watu mahakamani wale waliohusika mpaka uchaguzi ule ukafutwa? Kwa hiyo sasa nafikiri ni wakati kwa mamlaka na hususan TAKUKURU kuhakikisha kwamba inatimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria na isimuonee haya yoyote wala kumlinda yoyote, ichukue hatua kila pale ambapo vitendo vya ukiukaji wa sheria za nchi vinapofanyika, na hususan watu wanapojihusisha na matendo ya rushwa, hasa katika vyama vya siasa, kwa sababu yasipofanyiwa kazi, kwa kuwa hawa ndio wanaotoa viongozi wa nchi, kesho kesho kutwa tunaweza tukajikuta tumepata viongozi ambao hawakupatikana kwa njia za halali. Kwa hiyo hata baadaye wanaweza wakaleta madhara makubwa ya kuongoza katika utaratibu ambao utakuwa ni ule ule ambao una vimelea melea vya rushwa na nini, kwa sababu ndio mzizi wenyewe ulivyo, na hiyo ikaja ikailetea nchi matatizo katika siku za usoni. Kwa hiyo ni lazima wachukue hatua bila kujali kwamba ni nani, ili mradi tu taratibu za kawaida za ukusanyaji wa ushahidi na uthibitisho zinatakiwa zifanyike kwa mujibu wa sheria, basi tuone zikifanyika na hatua zikichukuliwa.
Naam, asante sana. Shukrani sana Saidi Msonga, asante sana kwa kuungana nasi na kutakia pia majukumu mema.
Asante, shukrani.
Ni Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa, tukizungumza naye hapa kuhusiana na yanayoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo uchaguzi ambao unaendelea ndani ya chama hicho, lakini pia mjadala ambao umeibuka kuhusiana na kauli ya awali kwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ally Kakurwa.